Starboy Allan Okello ni usajili ambao tayari umekamilika na ni utambulisho ambao tayari tumeutazama usiku wa hiyo jana, Yanga wakimtambulisha rasmi Allan Okello kama sehemu ya wachezaji wao ambao wanakwenda kuifanya timu kuwa katika sehemu ya mtaji mkubwa na timu kutimiza idadi ya mahitaji na malengo ya kile ambacho wamejiwekea mezani zaidi. Huyu ni winga hatari kutokea katika taifa la Uganda ambaye Yanga amemvuta kutoka katika timu yake ya AS Vipers ya kutokea pale nchini Uganda na rasmi akajiunga na kikosi cha Young Africans kwa uhamisho ambao umegharimu kiwango kinachofika within milioni 647. Yote kwa yote ni sehemu kubwa ya kuhakikisha improvement ya hali ya juu kwenye kikosi cha Yanga inazidi kuonekana. Ikumbukwe Yanga chini ya coach Pedro Soares Goncalves anahitaji wachezaji wenye ubunifu, wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji ambao watakwenda kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika mentality ya hali ya juu na kuyatimiza makubwa ambayo wamejiwekea mezani na kutimiza mengi ambayo anaamini ni sehemu ya mtaji na matarajio ya kile ambacho anaamini ya kwamba itakuwa ni focus yao na hatimaye kutimiza mengi ambayo wamejiwekea mezani katika nafasi hiyo. Usiyoyajua nyuma ya pazia, Allan Okello, ishu ya usajili wake imekwenda vipi? Yeye mwenyewe kaweza kutoa tamko. Yanga katika dakika chache zilizopita wameweza kuachia video clip namna ambavyo usajili wa Allan Okello ilivyokuwa toka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia Okello amekuja kufichua siri katika kile ambacho kilimshawishi akaamua kuichagua Yanga. Tusiyoyajua, si tulijua kwamba Okello moja ya timu ambazo zilikuwa zinamhitaji ni Simba pamoja na Yanga, lakini kwenye mazungumzo yake yeye anakwambia kwamba timu zilizomhitaji not Simba not Yanga only, sio Simba na Yanga tu, bali timu nyingi zaidi kutokea ndani na nje ya Afrika zilionyesha nia ya dhati ya kumhitaji Allan Okello. Sasa binafsi nitaomba nikupitishe Okello kipi kakizungumza na lakini pia kwa nini yeye kama Okello miaka 25 ya kuzaliwa ameamua kuichagua Young Africans kuwa timu yake ambayo anaamini kuna kitu cha ziada ambacho anakwenda kunufaika nacho kutokea katika mitaa hiyo. Nikinukuu ujumbe wa Okello na maneno ambayo ameweza kuyazungumza, kwa nini kaamua kuichagua Young Africans. Okello yeye amekuja kuweka wazi na kuthibitisha kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo akitazama kwa sasa ni moja ya timu kubwa ambazo zimefanya vizuri barani Afrika na ni moja ya timu ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi. Ukimsikia Okello kwenye mazungumzo yake anakwambia one of the best team now currently in Africa, moja ya timu hizo ni Young Africa. So ukizungumzia timu zenye ubora na timu bora Afrika kwa sasa, huwezi kushindwa kuitaja timu ya Young Africans katika nafasi hiyo. So hii imekuwa ni moja ya jambo kubwa ambalo upande wake anaamini ya kwamba ili kutimiza mahitaji na malengo yake makubwa anapaswa kupitia katika timu ambayo imekuwa kubwa ndani ya timu kubwa ambazo zinaonekana kwa ukubwa barani Afrika. Aidha, katika upande mwingine, Allan Okello amefichua siri ya kwamba yeye mahitaji yake makubwa na malengo yake makubwa kwa upande wake katika karia ya soka au katika upande wa mpira wa miguu sio kucheza tu barani Afrika. Yeye dhumuni lake au lengo lake ni kwenda kuichezea klabu yake ya Manchester United. Manchester United ndio timu anayoishabikia ulimwenguni na ndio timu ambayo anahitaji kuichezea katika maisha yake. So atafanya vipi mpaka anafikia katika level hiyo? Ni kuhakikisha kwamba anazichezea timu kubwa kama Young Africans ambayo anaamini kuna kitu cha ziada ambacho anakwenda kupata katika nafasi hiyo. Okello pia kafichua siri ya kwamba usajili wake umekuwa ni usajili ambao timu nyingi zaidi barani Afrika tayari zilishaonyesha nia ya dhati ya kuweza kukamilisha usajili wake na kuonyesha nia ya dhati na ofa tofauti tofauti ya kumuhitaji. Lakini yeye Okello anakwambia baada ya management inayomiliki na timu ya AS Vipers kupokea ofa kutoka upande wa Yanga, waliona kama moja ofa nzuri zaidi na akaweza kumuita mezani ili wakae kwa pamoja wajadili mustakabali katika upande wake. Kuna kitu gani cha ziada ambacho kina uwezo wa kuja kuonekana katika upande wake. Okello akakiri na kuweka wazi zaidi ya kwamba Matumaini yake na upande wa uongozi ambao ulikuwa unamsimamia, wote walikuwa na matumaini makubwa ya kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo inakwenda kufanya vizuri. Okello kaweka wazi zaidi kwamba Yanga ilikuwa ni second team, timu ya pili kutoka Tanzania kumuhitaji. Kuna timu inaitwa Simba, ni moja ya timu ambayo Okello kafichua kwamba within misimu miwili nyuma ni moja ya timu ambayo toka misimu hiyo ilikuwa inaonyesha nia dhati ya kuweza kumuhitaji, lakini katika swala la ofa ndio wakati ambao walikuwa hawajafikia katika sehemu sahihi. Tukija katika upande mwingine, Okello anakwambia zipo baadhi ya timu pia kutokea ugaibuni, timu kama USM Alger na timu nyinginezo, lakini pia zipo timu nyingine kutokea barani Asia zilizoonyesha nia ya kumhitaji. Lakini yeye baada ya kukutana rais wa Yanga na baada ya kuona kila ambacho kinatengenezwa kama project kubwa ndani ya Yanga na ubora ambao Yanga wamekuwa nao kwa hivi karibuni, anakwambia hiyo ni moja ya sababu ambayo imekuja kupelekea yeye na kuichagua Da Young Africans. Ni sehemu ya maneno ya Allan Okello katika kile ambacho amekizungumza baada ya Simba kumtafuta miaka miwili na kumkosa. Yanga wameingia within a single month, mwezi mmoja, na moja kwa moja wamefanikiwa kumpata katika ufanisi na ubora tu. Upande wako, maoni yako ni yapi katika hichi ambacho Okello kakizungumza kuikataa Simba na kuweza kujiunga na Da Young Africans? Maoni yako ni muhimu, lakini pia hakikisha umeweza kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza ili uzidi kunufaika na kupata taarifa zote za kimichezo zaidi.